Hapa tupo Water Front pamoja na wenzangu hawa.
V&A.
Kama tulivyozungumza mwanzo, tumekuja kumuunga mkono mwenzetu Nassor kwa mchezo huu wa sailing ambayo inazunguka dunia. Ni mchezo mgumu, basi na wengine wataelezea sababu zilizowaleta hapa.
Haya, asante sana. Sisi tunatokea Zanzibar. Sisi tu ni marafiki wa karibu sana wa Sheikh Nassor, ni ndugu yetu kwa kweli. Tumekuja hapa kumsupport katika mashindano yake haya ambayo yanaitwa Clipper Race. Cape Town kwetu sisi ni rahisi, kwa hiyo tulimwahidi kwa tutakuja kumpa support hapa, kumpokea, ambao tumefanya hapo toka juzi ambapo amewasili. Kwa kweli tumefurahi sana na jambo hili. Wenzetu wanasema kuthubutu ni kufanya, yani to do, to dare is to do. Kwa hiyo uthubutu wake ni mkubwa sana, ambao na sisi vile vile unatuonesha kuwa kila kitu kinawezekana katika ulimwengu huu. Yeye kaanza kuonyesha njia na sisi tunatakiwa tufuate, sio kwenye mambo ya sailing tu, lakini kwenye mambo mengine mengi ya kimaisha.
Wewe unampa nasaha gani labda yeye Nassor katika kuendelea na safari hii ngumu?
Kwa kweli ni safari ni ngumu. Ametuelezea huko alikotoka kote, bahari ilikuwa ni chafu, upepo mkali, vimbunga, mwenzao mmoja aliumia sana na mengi mengineyo, lakini kwa kweli ndio hakuna kitu ambacho hakina challenge. Sisi tunamuencourage amalize, kwa sababu kumaliza kwake si haitakuwa furaha yake pekee, itakuwa ni furaha yetu sote vile vile, na hasa kwa Zanzibar. Wanasema kuwa you push your limits, yani usichoke kupush limit yako katika maisha, usiridhike na hapa tu, follow your dream. Nassor, hii ni ndoto yake na haya ni mapenzi yake, kwa hiyo anayatimiza. Kwa hiyo sisi tumefurahia sana kuwa tusiogope kutimiza ndoto zetu.
Kwa kweli namfahamu Nassor kwa miaka mingi na Nassor tumefanya kazi katika tourism industry in Zanzibar, which is I know Nassor since tuko vijana, tumekaa mtaa mmoja, tuko katika industry moja, na kwa kweli nimefarajika sana kuja Cape Town kwa ajili ya kumsupport kama ndugu yangu, kama Mzanzibari mwenzangu na kama Mtanzania mwenzangu. Kwa hiyo katika kitu kimoja ambacho nimekuja hapa kuweza kumpa support kama ndugu yetu na kwa ajili ya safari ndefu aliyokuwa nayo ambayo ni ngumu. Anasafiri dunia nzima kwa kutumia ngalawa, na hii imetupa mwamsho fulani, mwamko fulani tunazungumza vijana. Kama kijana mwenzetu Nassor ameamua kusafiri dunia nzima, kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tumetupa faraja sana na tunamsapoti. Tumeamua kuja hapa kwa ajili ya kumsapoti. Tumetoka Zanzibar all the way to South Africa kuja kumsapoti ndugu yetu.
Na unampa nasaha gani yeye kuendelea na safari yake?
Yeah, kwa kweli Nassor najua ni he's a brave man. Kwa hiyo katika kitu ambacho niliwaambia rafiki zangu na niliwaambia watu ambao wanawafahamu, Nassor ni mtu ambaye anapenda mchezo na ameweka nia kwamba atamaliza, na sisi tunamwombea kila la kheri amalize, na najua kwamba Nassor he can finish.
Yes.
So I wish him all the best, brother. Tuko pamoja and inshallah Mungu akijalia Uingereza tutakuja kukupokea.
Okay, good point. Sasa bwana, kwa nini umekuja Cape Town?
Nimekuja Cape Town, lengo kubwa zaidi tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kumuona Sheikh Nassor. Na kilichomfanya nije hapa kuja kumuona baada ya kusikia jambo alilolifanya ni jambo kubwa ambalo sikufikiria katika akili yangu kwamba kutakuwa na mtu Mzanzibari anaweza akashiriki hilo jambo. Kwa kuwa na mimi nipo katika industry ya bahari, napenda na mimi mambo ya bahari, kwa hiyo imenisababisha niache yangu yote kuja kumuona na kumsupport kwa sababu ni kitu ambacho Mimi binafsi yangu nadhani kama nasema kwamba nimemuona ni mtu mmoja shujaa na ni hodari, nikasema haiwezekani kutokumuona huyo mtu. Hilo ndio kubwa lilonisababisha kuja hapa kuja kumuona. Nampa pongezi kubwa sana.
Kwa hivyo unampa nasaha gani ambazo zinamsaidia katika safari yake?
Wallahi nampa nasaha kwamba aendelee na moyo wake ule ule toka kama nia yake ilivyokuwa mwanzo kufanya hizi race kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo namwombea Mungu amjalie, ampe nguvu, ampe ujasiri ili aweze kukamilisha ndoto yake, aweze kukamilisha ndoto yake, aweze kumaliza race mpaka mwisho, na namwombea awe katika watu ambao watamaliza vizuri na kupata ushindi, kwa sababu ushindi wake, kumaliza kwake ni sifa kwetu sisi ndugu zake, sifa kwa Wazanzibari, kwa Watanzania.
Jambo ambalo Nassor analifanya ni jambo ambalo watu wengi hadi hivi sasa tunapozungumza, anazunguka na boti, hawajui maana yake nini. Yani anazunguka na boti kuna faida gani, nini atakachokipata? Kwa hiyo ni watu ambao wenye uelewa wao wa kimaisha na wafuatiliaji wa taarifa za dunia za kila siku wanapata kufahamu hicho kinachoendelea. Kwa hiyo bado elimu inahitajika katika hili, lakini sisi kwa upande wetu tunachokitambua ni kwamba Nassor ameondoka na anajisikia ndani ya moyo mwake kwamba ameondoka kama Mzanzibari wa mwanzo kwenda kuzunguka na kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuitangaza nchi yetu. Na unaposema kuitangaza, watu wengi maana neno la kutangaza wanachukulia neno la kiutalii. Utapata wageni, nchi itasikika. Hapana. Kuitangaza maana yake pia upande mwingine katika mwenendo huu ni kwamba anatutengenezea sifa ya nchi yetu katika watu ambao walikuwa hatujui au hatujatusikia kwamba Zanzibar kuna watu wa aina hivi, wanapenda michezo haya, wanajali kuhusu michezo, wana tabia nzuri. Maana Nassor ana tabia nzuri. Ni watu ambao wanaweza kupambana. Kwa hiyo anatujengea hizi sifa ambazo zitaanza kuzungumzwa huko nje na nchi tofauti.
I'm coming from England. Nitazungumza Kizungu. So okay.
Hamna tabu.
I'm coming from England. Asili yangu ni Mzanzibari. So I've come to Cape Town to witness history in the making, to visit Sheikh Nassor, because what he's doing, it's very motivating, and by me showing up probably would have given him some support. And for me, hivyo hivyo, I've been, I can say, motivated not only for what he's doing, but everything in life. Anything is possible if you put your mind to it. Also, I can say what doesn't kill you makes you stronger.
Yep.
So just carry on with your journey. When you have down days, just think about the people who's supporting you. There's a lot of people behind you. To be fair, it's not only Zanzibar, Tanzania, East Africa, so many people from all over the world are witnessing what's happening with Sheikh Nassor. So yeah, it's not only you that's doing it, you've got a whole army behind you. As long as you put your mind to whatever you want to do, it's possible. Don't think, oh, I can't do this. You should say, how am I going to do it? Not today. If I'm not going to do it today, how am I going to do it after a few days or a few years? But you have to just put your mind down to whatever you want to do, because anything is possible. Never say you never. Never say never.
Tumepata somo kubwa sana ndani ya nchi yetu ya Zanzibar kwamba tunaweza sana. Kuna vijana wetu wanafanya haya mambo ya ajabu, mmojawapo yeye Nassor Al-Mahruki. Alhamdulillah, Allah maak baba, endelea, Mungu atakuhifadhi na ndoto yako ndo hii. Usichoke, usichoke kabisa. Mimi nakwambia dau juu, wimbi chini. Tunakuombea Mungu, wengi tu katika sisi, na pia taifa letu la Tanzania limempata kijana hakupanda Kilimanjaro, yuko kwenye ardhi, yuko kwenye bahari. Tanzania kainyanyua, Tanzania imo katika vyombo vya media, social media, tunazungumzwa As Tanzanian, Mtanzania wetu kasubutu kutoka kwenye chombo, anazunguka, amedea na ana enjoy na kabeba bendera yetu.
Ulivyoamua kuanza na safari hii, ulichukua ushauri kwa mtu?
Uamsho ulipata hamasa hii baada ya kuona huu mchezo ni nafasi yangu ambao unaweza kutimiza ndoto yangu tokea udogo kwamba nataka nifanye sailing around the world. Napenda kushukuru sana, nimepata faraja kubwa sana kuona ndugu zangu wametoka, wameacha kazi zao, wameacha majukumu yao ya binafsi na famili zao wameziacha kuja kuniunga mkono. Kwa hakika kitu nachokifanya mimi sasa hivi najisikia ile energy niliyoipata ni kama ile niliondokea nayo Uingereza, na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia safari ya salama na imani kabisa, najiamini nitaimaliza katika hali ya uzima na afya kabisa, na naomba dua zenu tu, na inshallah tuwe pamoja.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Asante sana kwa kuja kwa mkono.
Afwan. Asante. Inshallah.